Kwa majina yangu ninaitwa Janet Jonathan Mobe, nimekuja kwa niaba ya katibu tawala wilaya, ndio alikuwa shiriki katika zoezi hili. Kwa hiyo niwapongeze sana kwa sababu lilikuwa zoezi gumu, lakini leo tumefikia. Lengo kubwa la michezo hii ilikuwa ni kumsaidia mtoto wa kike aweze kusoma, asiweze kupata mimba za utotoni, lakini pia asiweze kuolewa kwa umri ambao haufai. Kauli yetu mbiu inasema si sawa bila usawa. Si sawa bila nini? Ni kwa nini tuliamua kuhamasisha vijana wetu wa bodaboda? Bodaboda ni watu ambao wanatumika katika njia mbalimbali, zinaweza zikawa sahihi au zisiwe sahihi. Bodaboda ndio tunamtumia kumbeba mtoto wetu kumpeleka shule, lakini huyo huyo ndiye anaweza akamdanganya au akampeleka sehemu ambayo sio sahihi au akampeleka sehemu ambayo ni sahihi. Kwa hiyo vijana hawa tumewatumia kueneza hiki kitu kwa sababu watakuwa ndio walimu wetu, maana mara nyingi wanakutana na watoto wetu. Kwa hiyo niwashukuru sana mwandaaji ambaye alifikiria kuwasaidia watoto wetu wa kike. Kwa kwanza, kuna vitu vingi sana katika jamii ambavyo tunamlinda mtoto wa kike. Tumeangalia mtoto wa kike amepewa baiskeli kwa ajili ya kumfikisha shuleni sehemu ambazo ziko mbali, lakini huyo huyo mtoto wa kike amepewa kuponi kwa ajili ya kupata mahitaji maalum kwa wale watoto ambao wana mahitaji maalum, ambao wana mazingira magumu. Sasa hivi ili vitu vyote viweze kufanyika, lazima tuandae mazingira ya kupata hiyo elimu, ndio tukawatumia hawa vijana katika michezo yetu. Kwa hiyo niwaombe sana, leo mtapata zawadi, mtarudi mmeshangilia, mmeshinda, lakini lengo kuu ni kumkomboa huyu mtoto wa kike aweze kusoma na aweze kufikia malengo yake kama watoto wa kiume. Ndio maana tumesema si sawa bila sawa, si ndio jamani? Maanake watu wote, mtoto wa kike na mtoto wa kiume, tuna haki sawa. Kama mtoto wa kiume anatakiwa amalize chuo kikuu na mtoto wa kike anatakiwa kumaliza chuo kikuu. Ndio maana katika nchi yetu rais wetu mpendwa ni mama yetu Mama Samia, ni mwanamke. Manake asingeweza kuwekewa mazingira mazuri leo asingekuwa kiongozi. Leo ninayeongea hapa ni mwanamke, nisingewekewa mazingira mazuri labda nisingefika hapa. Kwa hiyo tuwalinde watoto wetu, mwe vijana ambao mtaenda, lengo si kupata hizi zawadi, hii ni moja tu, lakini lengo kubwa ni kuwatunza watoto, kuwalinda hawa watoto waweze kusoma na waweze kufika ngazi ambazo zinatakiwa, waweze kutimia malengo yao.
Naitwa Sabato Simon, mimi ni afisa mradi wa KAGIS. Kwa siku ya leo tunahitimisha ligi ya bodaboda ambayo imeanza mwaka huu mwezi wa kwanza. Lengo ilikuwa ni kuandaa waendesha bodaboda. Kama mnavyojua, takwimu zinaonesha kwamba waendesha bodaboda wanachangia sana mimba za utotoni, na kama sio kumpa mimba mtoto basi anamsafirisha kumpeleka sehemu ambapo mtoto anaenda kupatia hiyo mimba. Kwa hiyo tukawaunganisha kama mradi ili waweze kucheza, na tumewapa mafunzo kwamba waende wakawe mashujaa wa mabadiliko, kubadilisha bodaboda wenzao kwenye ngazi ya jamii. Kwa nini tumefanya hivyo? Kwa sababu bodaboda ni mtu ambaye anahudumia watu wengi. Bodaboda moja kwa siku anaweza kuhudumia watu 50, na tumewagawia zile reflector ambazo zimeandikwa ujumbe wetu wa si sawa bila usawa. Ule ujumbe kwa siku unaweza ukafikia watu wengi sana. Kwa hiyo tumecheza mechi ya bodaboda kuanzia ngazi ya vijiji, mitaa 91 wameshiriki kwenye michuano hii kwa upande wa Geita mjini na upande wa Geita vijijini. Mpaka leo tunahitimisha, tumepata fainali kati ya Geita mjini kutoka Ihanamilo, kata Ihanamilo, na kutoka upande wa Geita vijijini kwa maana ya Geita DC, Rudete wamewakilisha vizuri sana. Na michuano ya leo tumehitimisha kwa upande wa Ihanamilo kuibuka mshindi na kujinyakulia zawadi ya shilingi milioni 500,000 na medali 15, lakini pia mbali na hapo mwanzoni wamejakulia jezi pisi 15, wamepata shin guard pisi 15, socks wamepata pisi 15, gloves, lakini pia na face.
Aid wamepata. Na mwitikio umekuwa ni mzuri sana. Sasa hivi jamii ukiwaambia jamani si sawa, wanakuambia bila usawa. Ina maana ujumbe wa kuhakikisha kwamba mtoto wa kike anabaki shule na anatimiza malengo yake, kwa maana kwamba anasoma, jamii imepokea vizuri sana. Na kama unavyoona uwanjani hapa, watu waliohudhuria ni karibia watu 3,000 walikuwa wamehudhuria hapo, ukihesabu kwa haraka haraka. Kwa swala la michezo watu wameitikia, ujumbe unafika kwa watu wengi kwa wakati mmoja.
Kwa majina naitwa Agidius Makoba, ni mkazi wa mtaa wa Nyampa, kata ya Kasabu. Binafsi naufurahia huu mradi wa KAGIS kwa sababu kwanza, kwa malengo yake ya kuwawezesha watoto wa kike kukaa shuleni bila kuacha shule, kutimiza malengo yao. Sasa burudani kama hizi za michezo kama hii, kwanza inawafanya wale vijana kuwa bize katika mambo ya kujishughulisha, kutumia mwili yao kufanya kazi pasipo kuwaza mambo mengine ambayo inapelekea kuvamia watoto wadogo wadogo, kuwatia katika vishawishi. Kwa sababu vijana wanakuwa wako bize, wanafanya shughuli zao za kimichezo, wakitoka hapo ndio kwenye shughuli za nini, na inapunguza uzururaji wa kukutana na mabinti wadogo wadogo kuweza kuwarubuni. Kwanza, baada ya kujiingiza kwenye mradi wa KAGIS, wametambua kwamba nia ya KAGIS ni nini, ya kutoa bugudhi wale watoto wa kike, wa kuona kwamba wana haki sawa na wenzao kuweza kumaliza masomo yao. Hilo wanatambua kwa sasa. Pengine hapo awali walikuwa wajui hicho kitu, lakini kwa kujitambua kwamba KAGIS ipo ni kwa ajili ya kuendeleza, kuhakikisha watoto wa kike wanatimiza ndoto zao kwa kuhitimu elimu za sekondari, msingi na kadhalika. Hata hili tayari wamelitambua.